Upendo wa Mwenyezi Mungu umefichwa katika Yesu Kristo pekee. Unaweza ukawa una shida ndugu yangu, una matatizo na changamoto, Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu. Utaweza kwenda kwa mwanadamu mwenzako, utaweza kwenda kwa mganga, utaweza kwenda huku na kule kutafuta suluhisho, lakini Mungu amekwisha kukutengenezea suluhisho, ni kwa kupitia Yesu Kristo pekee. Mwanadamu hana msaada kwako ndugu yangu, lakini Yesu Kristo yule aliyekufa kwa ajili yako, alikufa nia na madhumuni. Changamoto unayoipitia leo usiipitie. Mtanzania, Mwenyezi Mungu aliyekupa pumzi anakupenda. Aliyekupa pumzi ya wewe kusikia hata sauti hii anakupenda. Anawatuma watu sehemu kadha wa kadha wakwambie kuhusiana na Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu mimi na wewe. Anatutafuta kwa kila njia, anatuambia tugeuke, tumtafute yeye. Ni ana madhumuni pale panapoitwa mbinguni tuingie. Mungu anachukizwa na kimoja tu. Mungu anachukizwa na dhambi tu. Mungu hachukizwi na kitu kingine chochote. Na suluhisho la dhambi akamtoa Yesu Kristo, ili mradi utakapompokea, siku mauti itakapokukamata, hakika ukapate kushangilia mahala pale panapoitwa patakatifu patakatifu, Yerusalemu mpya. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo mwenye uweza na mamlaka katika yote anakuambia geuka, tengeneza mwenendo wako leo. Ninakuja kuchukua watu wangu. Kuna siku itakuja. Neno la Mungu linasema ya kwamba ipo siku Yesu Kristo atakuja angani. Wanaozunguka kukwambia kuhusiana na huyu Yesu anakupenda, wanatamani ukapate kurekebisha mwenendo wako, wanatamani ukapate siku uingie mahala pale panapoitwa mbinguni. Lakini mpendwa, mbinguni wanaingia watu ambao wanapendeza na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anakuita. Yesu Kristo aliyepoteza uhai wake kwa ajili yako anakuita mpendwa. Unaposikia watu wanakuambia kuhusu Yesu, tambua wanakupenda, wanakujali, kwa maana wanakutakia mambo mema, wanakutakia heri. Asiyekupenda atakwambia tukavute sigara, leo ni Ijumaa, atakwambia twende klabu. Anayekupenda atakwambia kuhusiana na vitu ambavyo ni machukizo kwa Mungu. Lakini wewe unaisikia sauti hii, huu ni upendo wa Mwenyezi Mungu anautuma kwako wewe kukwambia Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako.
Haleluya.
Mahala pale paitwapo Jehanamu tusipate kuishia huko. Kwa namna gani huyu Mungu alivyotupenda, ametupatia pumzi wakati tulikuwa hatuna hata huo nafasi ya kupokea hii pumzi. Salimia baba ukifika hivi. Yesu Kristo kwa namna alivyokuwa na upendo, akaona ni jambo la heri akapate kudharaulika kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu Kristo akakubali kutemewa mate. Yesu Kristo akakubali kupigwa makofi. Yesu Kristo akakubali hayo yote ili siku itakapofika tukashangilie, siku itakapofika tukapate kuchekelea. Unayesikia sauti hii, Yesu Kristo anakuambia mwanangu, ninakupenda. Muda umefika, ninakuja kuwachukua walio wa kwangu. Yesu Kristo anasema na wewe leo katika njia mbalimbali, hata wale wanaozunguka kama hivi tunaokueleza, huu ni upendo wa Mungu, ni ujasiri ambao watu wanajivua Ili kukwambia kwamba kuna mahali panaitwa mbinguni tunastahili kwenda. Anayekupenda atakwambia urekebishe na utengeneze mwenendo wako, kwa sababu hakika yule anayeambatana na dhambi, yule anayekwenda kinyume na yale yaliyo mapenzi ya Mungu, neno la Mungu linasema hakika ni majonzi kwao watakaoshindwa kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu Mungu kwa namna alivyotupenda, wakati tumetukana, wakati tumeiba, wakati tumedanganya, bado anatupa fursa ya kupumua. Ndugu yangu, hatukustahili huu uzima, lakini Mungu anatustahilisha huu uzima ili tupate kufikiria toba katika Yesu Kristo.
Nina dawa ya kwenye ngozi.
Kiuhalisia hatukustahili kuwa na huu uzima.
Pia njoo jipatie miti ujikinge dhidi ya ugonjwa hatari wa malaria. Njoo jipatie kwa bei nafuu.
Kwa makaka.
Dawa ya magaga ipo na mawe ya kusugulia miguu yapo.
Sasa cha ajabu nashangaa tunakutana na miziki ya kidunia kama hiyo.
Kwa ajili ya kukabiliana na wadudu wasumbufu na waharibifu kama vile kunguni, viroboto, sisimizi, utitiri na wadudu wote wanaofanana na hao.
Sasa wadudu wasumbufu. Haleluya. Mtanzania, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Mtanzania, Yesu Kristo alikubali kudharauliwa kwa ajili yako, ili mradi siku na saa itakapofika, mimi na wewe tukapate kustarehe mahala pale panapoitwa mbinguni. Njia pekee ni Yesu Kristo, hakuna njia nyingine mpendwa. Haijalishi matendo magani mazuri utakayoyafanya, lakini Mungu amesema pasipo huyu Yesu Kristo, hakika ni majuto na majonzi tutakayokwenda kukutana nayo. Yesu Kristo anasema ya kwamba siku ile itafika, na siku ile mwana wa Adamu ataonekana angani, na siku ile itakapofika, neno la Mungu linapata kutuambia wawili watakuwa katika sehemu moja, kama hivi tulivyokusanyika. Siku Yesu atakapokuja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Mpokee Yesu Kristo, usiwe miongoni mwa wale watakaoachwa katika ujio wake. Wanaozunguka, wanaokuambia, wanaobeba maspika, wanaokaa barabarani, wanaobeba mabango kukuambia Yesu Kristo anakupenda, si kana kwamba hawajielewi. Wanakupenda, wanakupenda. Ndugu yangu, Yesu Kristo ni zaidi ya hata milioni 500 unayowazia. Biashara unayomiliki leo ni zaidi ambayo itaweza kukupelekea unaweza ukaangamia na kuangamia. Kwa maana mpendwa, anakuambia ukweli, leo hii tunapambana kweli kabisa tutafute pesa, maana inasema asiyefanya kazi asile. Lakini neno la Mungu linasema kama hautomshika huyu Yesu, kama utadumu katika dhambi, kuna mahali panaitwa jehanamu ya moto, kuna mahali panaitwa kuzimu. Mimi na wewe tusiingilie huko. Yesu Kristo alikufa ili tuingie mbinguni. Yesu Kristo alikufa ili mimi na wewe tuingie mbinguni. Biashara zetu tutaziacha wapendwa, kazi tunazozifanya tutaziacha. Matendo yako leo unayoyafanya, unadhani ya kwamba yatakuokoa kuingia katika ufalme wa Mungu? Ndugu zangu wengine mnasema mnatamani kuingia ahera. Ndugu zangu wengine mnasema mnatamani kuingia peponi. Wengine tunasema tunatamani kuingia mbinguni. Lakini je, mbinguni tutaingia pasipo mapenzi ya Mungu kuyatimiza, pasipo kufuatisha yaliyo ya Mungu? Hakika tunajidanganya sisi wenyewe. Mungu kwa namna alivyokuwa ni mwenye haki, anatenda haki katika kutoa hukumu yake. Atatuhukumu sisi wote kwa haki, akitujuza katika yale yatupasayo kufanya. Kwa maana huyu Yesu Kristo ambaye mara kwa mara unapata fursa kusikia habari zake, watumishi wanazunguka huku na kule, wanakuhubiria na kukuambia kuhusiana na huyu Yesu.
Ndugu yangu, ninakwambia unayesikia sauti hii, anakupenda huyu Yesu. Ndio maana anatuma watu wengine tunapaza sauti kwa midomo yetu. Wengine wakati wamejificha makanisani, wengine wanajivua ufahamu, wanatembea kukuambia kuhusu huyu Yesu Kristo, ili siku na saa itakapofika usipate kuijutia. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo alipoteza uhai wake kwa ajili yetu. Oh man, yaani inafika stage ya sauti inauma, kifua kinauma. Ah. Hallelujah. Okay. Sasa nimefikia mahali ambapo ninakaribia kwenda kupanda usafiri wangu kuelekea nyumbani. So ninafanya hichi kitu katika hali ambayo nikiwa naelekea nyumbani. Ndugu yangu naisikia sauti hii, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikubali kupoteza uhai wake kwa ajili yako. Yesu Kristo anakutafuta kwa njia mbalimbali Mtanzania, ili siku saa itakapofika mbinguni, mimi na wewe tukapate kuweza kuingia. Na huu ndio upendo ambao mtu anaweza akakuonyesha, na huu ndio upendo mtu anaweza akakudhihirishia katika kumpokea. Oh, ubarikiwe na Bwana. Mungu abariki. Na huu ndio upendo Yesu Kristo aliyotuagiza tuonyeshane katika kuweza kuambiana yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu angesema kwamba atuhukumu kwa matendo yetu, hakuna hata mmoja mwenye kusimama mbele zake. Ametupatia sheria tuifuate, lakini sheria imekuwa ni nzito mno kwetu. Leo hii katuonyesha upendo kwa Yesu Kristo. Anatuonyesha upendo, alichotuambia tuamini tu, tumpokee huyu Yesu tu aliyekufa kwa ajili yetu ili tupate kuingia mbinguni. Leo hii ndugu yangu, unao uwezo wa kuingia mbinguni kwa huyu Yesu Kristo. Maamuzi ni ya kwako.
Sua, sua, sua.
Tuko ngapi baba?